Aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam Haji Sunday Manara ameendeleza wimbi lake la kuwakera wapenzi na mashabiki wa timu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kwa kuendelea kuwakejeli na kuwazodoa baada ya Yanga kuifunga 5-1 Simba katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Haji Manara ambaye amekuwa haishiwi maneno katika utani wa Simba na Yanga ameendelea kuwakera na kuwazodoa mashabiki wa Simba kwa kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa ataweka bango la 5-1 kwenye maeneo matano muhimu ikiwemo eneo la Bunju, njia ya kwenda uwanja wa Simba, ikiwa ni anniversary ya siku 10 kamili tangu Simba ifungwe na Yanga. Sasa Haji Manara akaandika hivi katika ujumbe wake: kesho ni anniversary ya siku 10 kamili toka tuwapakate makolo hamsa. Tutaendelea na sherehe zetu kama kawaida, kifupi tuna enjoy life. Na kwa kesho tutaongeza mabango sehemu kuu 5, ni katika maeneo ya kimkakati: kituo cha mwendokasi mtaa wa Msimbazi karibu na kituo cha polisi, makutano ya barabara za Ali Hassan Mwinyi, Morocco Stendi, makutano ya barabara za Morogoro na Kawawa, Magomeni, makutano ya barabara za Chang'ombe na Nyerere, njia ya kwenda uwanjani kwa Mkapa. Lakini kwa uzito na upekee wa jambo hili tutaweka bango kubwa la futi 100 pale Bunju, njia ya kuelekea 5-1 Stadium. Bila shaka hapa alikuwa anamaanisha njia ya kuelekea katika ule uwanja ama kambi ile ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Akamaliza kwa kusema NB, mkinuna tutaweka mabango mengine home kwa Ngungusi. Na jaribu tena au tukaweke nje kwa Blaza Kaka. Amemalizia kwa kuandika hivyo. Sasa ujumbe huu wa Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram umeibua maoni mseto kutoka kwa watu wengi. Huyu anajiita J Mall, yeye kaandika hivi: wekeni na airport, kocha wao akitua akutane nayo. Maoni mengine yanatoka kwake Stewart Sakaya, yeye kaandika hivi: mbona si tuliwazagamua na hamsemi? Mwingine anaitwa Suli, yeye kaandika upele umepata mkunaji. Maoni mengine yanatoka kwake City Boy, yeye kaandika wakinuna bango la mwisho tutaenda kuliweka kwa Mohamed, afu akaweka emoji za kucheka. Maoni mengine huyu anaandika, anaitwa Mtolea 7, yeye anasema jaribu tena, anaishi Mtoni Mtongani, nitakupeleka hadi kwake, hakikisha bango linakuwa kubwa. Mwingine anajiita KTZ. Kwa hiyo kuna maoni mengi mchanganyiko. Mwingine huyu anajiita Marijani Kisatwedi, yeye kaandika hivi: wanatoa mapovu mtaani kisa tunawakumbusha kila mara eti, afu akacheka. Lakini vile vile kuna huyu anajiita Young Swags, yeye kaandika hivi: mimi najitolea nyumba yangu izungushe bango la 5G, ipo njiani kabisa eneo la kwa Azizi Ali hapa Temeke. Basi kuna maoni mengi kabisa ambayo tangu Haji Manara aweke posti hii imeibua maoni mengi kutoka kwa mashabiki huku wakiandika hivyo. Mwingine huyu anaitwa Noeli Chambua, yeye kaandika hivi: wewe ni mpumbavu, hukuwahi kumfunga Simba, unasherekea goli 5 mwezi, ati Haji Manara, ushamba huo. Halafu huyu mwingine anaitwa Simoni Perez, yeye kaandika hivi: ili makolo wasiyaone mabango labda wapite barabara za chini ya ardhi ambazo kwa Bongo bado hazijaanza. Naam, ni upi mtizamo wako kuhusiana na kauli ya Haji Manara? Andika ujumbe wako hapo chini katika sehemu ya comment. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.